Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni hii ya leo. Leo tunaangalia mambo ya kuzingatia katika nyanja zote. Watu wameuliza maswali kadhaa hivi, lakini hili nilisema mapema. Mtu mmoja anasema, mbona katika zile makundi ya watu ambao wameyasema na tabia zao najikuta kama vile niko pote pote hivi. Yaani ukisema ile naona ninazo, ukisema hii naona ninazo. Sasa mimi hasa ni yupi hasa? Ukweli uko hivi, hakuna mtu ambaye ana 100% za yale makundi. Unaweza ukaona mtu ana 40% ya kundi fulani, 30 kundi fulani, 10 kundi fulani, 5 kundi fulani, 3 kundi lingine. Kwa hiyo ukizijumlisha zote hizi zinatengeneza tabia nzuri sana ya kuvutia. Lakini tumegundua kwamba katika tabia zote, kila tabia au kila kundi kuna madhaifu. Hakuna kundi kamili. Kwa kila mtu ameambiwa arekebishe kitu gani. Sasa ile tabia ambayo inakuwa ndiyo nyingi zaidi, ikishafikia 40%, hiyo ndiyo ya kwako. Kuna mwingine ana 60% pia ni ya kwake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona fulani anaonekana ni sanguini, lakini usangwini wake umepungua ukilinganisha na mwingine. Huenda unayemuona ana 60 na huyu mwingine ana 40. Kwa hiyo Mungu ametuumba katika mchanganyo huu. Na ukienda zaidi ya hapo pia utagundua hili kwamba katika hizi tabia ambazo unazo utagundua kwamba wazazi wako wana share fulani fulani na babu zako wana share fulani fulani, ndio mchanganyiko ukatokezea hivyo. Kwa lugha nyingine, huwezi kupata chai kama hujachanganya maji ya moto, sukari na soya, ndio iweze kutoa kinywaji. Kwa mchanganyiko huu ndio unatoa tabia nzuri namna hii. Leo tunaangalia mambo ya kuzingatia. Sijui kama hicho kichwa mnakiona vizuri, kama unakiona sema amina. Mambo ya kuzingatia ni yapi? Fuatilia vizuri. Kuna mambo ya kuzingatia. Si kila tatizo la ndoa chanzo ni shetani. Habari ya jioni. Sio kila tatizo la ndoa chanzo ni shetani. Yaani ikitokea shetani, ikitokea ni shetani. Mengine sio. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4 fungu lile la 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kuna vitu viwili nataka uvielewe. Cha kwanza, kuna wakati mwingine unaangamia kwa sababu ulikosa maarifa. Hujaelewa vizuri. Hivi uende Buguruni, uchukue embe, hujaosha, ukala, ukapata kipindupindu, unasingizia shetani. Yaani hausiki. Shetani anakuangalia anasema hivi, huyu akinisingizia, si amekula embe mwenyewe. Vitu vingine ni ukosefu wa maarifa. Kitu cha pili ukiangalie pale, anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati watu wanafundishwa maarifa. Haya ni maarifa. Unatakiwa ujue kwamba unapoishi na mtu wa jinsia tofauti, uishije na yeye. Unapoishi na mtu wa tabia tofauti, uishije na yeye. Hayo ndiyo maarifa. Kwa hiyo umeyakataa maarifa, unapambana na koleriki amekuvunja shingo juu yako. Shetani hahusiki, mgogoro huko kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe ndio hukujua wewe mwenyewe. Maarifa unayakataa. Lakini kuna sheria ya Mungu wako. Hajasema ya Musa. Hii ni sheria ya Mungu. Yaani kuna namna ambavyo tumeumbwa, kuna sheria ya maumbile ipo, lazima uijue. Mungu atusaidie sana. Lazima uelewe. Haya. Amani itapatikana mkijua maarifa toka kwa Mungu juu ya sheria za maumbile yetu. Ukishaelewa tu bosi wangu huyu ni phlegmatic, kwa hiyo hakuna siku utampelekea kesi ya kwamba fulani amenipiga akachukua hatua. Ukishaelewa hivyo, kwa nini umpelekee kesi? Maana yeye hana maamuzi.
Elewa hivyo ndivyo walivyo, tafuta njia mbadala. Wewe umeshaelewa mkeo pale nyumbani, pakitokea tatizo kubwa sana kwa watoto, hakuna siku anawakemea, yeye anawaambia subiri baba yenu akija. Elewa tu ndivyo alivyo yeye. Kuwa makini, elewa mambo jinsi yalivyo. Haya mambo ya kuzingatia yafuatayo. Elewa kuwa tumeumbwa wote kwa mfano na sura ya Mungu. Mwanamume na mwanamke ameumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Hakuna kudharauliana. Elewa kuwa tuna utofauti wa kimawazo kama matokeo ya jinsia yetu. Tunawaza tofauti kabisa. Hayo ni matokeo ya jinsia zetu. Elewa hiyo vizuri kabisa. Msikilize mke wako hata kama anachokiongea kwako hakina uzito. Wanaume mpo? Mpo? Automatic wanaume ni wachache. Huwa inatokeaga hivyo. Yaani hawa akina mama kuna saa anaweza akaongea kitu ambacho kwako wewe hakina maana. Usije ukaanza kumwambia mambo gani hayo, unamtibua zaidi. Msikilize. Yaani kwako hakina maana. Yaani kwa mwanamume mjadala wa vitunguu ambavyo havikujaa sado, yaani kwa mwanaume hiyo kitu yani anashangaa, mimi inanihusu ni? Lakini kwa mama hiyo ni kero kubwa. Anaweza akalamika kabisa, sokoni leo wameniudhi kabisa, yaani sado nusu wanakuzia shilingi kadhaa. Mwanaume anashangaa, si vitunguu vipo vimeshakuja. Sasa wakati huo haikuhusu na haichangii chochote, lakini msikilize mwenza, usianze kumwambia kwa nini mlienda kununua kwenye soko hilo, si mngeenda kwingine. Msikilize tena, mwambie kabisa sado haijajaa, haijajaa. Hawa watu jamani siku hizi yani wanaibia watu hela, naye hata kuongezea huwezi kabisa. Mwambie ndio. Msikilize mwenzako. Jua mume wako akiwa na mambo mengi, we mwanamke, kichwani, anataka muda wa upeke yake. Wanaume ndivyo walivyo. Zingatia ya mambo, ndivyo walivyo. Yaani huwezi kubadilisha maumbile yao, wameumbwa hivyo. Wakishakuwa na msongo kichwani, anataka awe peke yake. Kwa hiyo usimbugudhi na maswali mengi, unamuuliza leo mbona leo hauko sawa? Atakujibu tu niko hivyo hivyo, niko sawa. Mbona nakuona kama huna raha? Anakuambia nina raha. Unataka nicheke? Mbona unanijibu jeuri namna hiyo? Anakuambia nikujibu jeuri ungekaa hapa. Jua hizo ni taa umewashiwa kwamba nina mgogoro kichwani, niache niwe peke yangu. Sasa wamama wengi wanauliza, nimwache peke yake, mimi nikafanye nini? Kuna shughuli nyingi za kufanya. Nenda sokoni. Namba 5, elewa we mwanamume kuwa mkeo akiongea sana na kuonesha lawama kwako ni njia ya kupunguza msongo wake, itaisha na atakuwa kawaida. Haleluya. Yaani unamuona mama anakulaumu, na kuna saa akulaumu, nikwambie walivyo hao akina mama ili ujue wameumbwa hivyo. Siku ile akikulaumu anaweza akaongelea vitu ambavyo havina uhusiano na mada ya siku hiyo. Kumbe alikuwa nacho kilitendeka wakati mnaenda kwao na alikitunza moyoni tu. Wewe ndivyo ulivyo. Hata siku ile wakati unaenda kumsalimia mama, angalia sukari ulichukua kilo 2. Sasa unasema kuna uhusiano gani kati ya mada ya leo na kilo 2 za mama? Pokea, hivyo ndivyo alivyo. Kama mmenielewa nipungieni mkono. Sasa shida ya wanaume wanataka vitu ambavyo vimepangiliwa, ndivyo walivyo wao. Wanaume wanataka vitu vimepangiliwa, ajue mada ya leo ni ipi. Kwa hiyo anaanza kuleta mgogoro. Unaleta habari ya sukari ya wakati ule inahusiana na habari ya leo ya mtoto kumwaga chai. Havina uhusiano, lakini kwake kina maana. Ni kawaida yao. Msikilize mke wako. Mwache huyu mama aongee. Acha atapike vitu vyake. Anapotapika hivyo vitu namna hiyo, msongo wake unapungua. Hivyo ndivyo alivyo. Namba 6, wanaume, jua ya kwamba mwanamke akiongea sana juu ya shida zake, sio kwamba anamaanisha umeshindwa kumsaidia. Mengine hayana ufumbuzi, ila anaongea tu. Sasa shida ni kwamba wanaume wakisikia mama ameanza kulalamika, ametoa hivi viatu vimenibana, unasikia nenda Kariakoo kanunue.
Sio lazima kwamba siku anataka ukanunue Kariakoo. Sio hiyo. Yaani kuna saa tu anajisikia tu kuongea. Hana mtu mwingine wa kushare naye hiyo migogoro. Yaani wao walivyoumbwa akina mama wanataka kila mgogoro amwambie mtu. Sasa hana wa kumwambia, ndio wewe. Msikilize. Namba 7, wanaume. Usianze kumhukumu mkeo kabla ya kumsikiliza hadi mwisho. Hutajua hisia zake za ukweli. Najua kuna mama anasema safi kabisa mchungaji, ndio hivyo hivyo inavyotokea. Yaani ile mama ameanza kueleza tu kwamba sasa baba fulani, nilikuwa ninasema kuhusiana na lile jiko la mkaa ambalo limetoboka. Unasikia mwanaume anawahi hapo hapo anasema nimekuelewa, nataka kusema nimekuelewa. Nilishasema nikipata pesa tutanunua lingine. Kumbe alikuwa anataka kusema kwamba wakati limetoboka limeunguza kapeti. Kubali kumsikiliza mpaka mwisho ili usikie hisia zake ni nini. Au huenda anakuambia amegundua kwamba aina hiyo ya majiko sio mazuri, kuna mengine. Kwa hiyo msikilize mpaka mwisho. Wanapojisikia wanawake kwamba hawapendwi, wanaongea sana. Huo ni muda mzuri kwa kumsikiliza na kumuomba radhi. Ni wanaume wachache wanaojua kusema samahani. Asilimia kubwa. Maana mama ataanza kulalamika. Ndivyo alivyoumbwa. Yaani kwenye nyaya zake nilishawaambia, wao akina nyaya zao zinaunga hivi. Kwa hiyo wakati ule analalamika ndio vinakuja vitu vingine, vinakuja vyote. Anaweza kumwambia siku hizi, yani naona kabisa hunipendi wala hunijali kabisa. Inaenda hivi, inaenda. Sasa mwanaume kwa sababu kwako inatoka huku inakuja huku, unaanza kumjibu, unamwambia sikupendi, ningeleta chakula humu ndani. Chakula sio tatizo siku hiyo. Msikilize tu aelezee, na akiongea mpaka mwisho, ukimjibujibu ubongo wake unaonyesha kwamba hujaelewa shida yake. Na mwanamke anakuwa na machungu, hasira inapanda, inakaa, inakaa. Kwa kila siku akikuona ukingelo unagonga tu, hata kama ni honi pale kwenye geti, kuna kitu kinakuja kinafunga hapa. Na unashangaa amenuna, unajiuliza hivi amenuna kwa sababu gani? Ubongo wake unafanya kazi kuliko wewe. Kwa hiyo tayari anakumbuka yale mambo yote kwa wakati mmoja. Kwa akikuona umekaa pale, yeye anakumbuka yale mambo. Akifua nguo zako wakati ameshika ile suruali, ikatokea tu amekutana na doa ambalo yani halitoki haraka. Wakati ule hafikiri habari ya doa, anawaza yani doa linahusianishwa na wewe. Unaona anapenda kujikalia kalia tu kwenye maeneo, hata kuangalia haya madoa jinsi yalivyo. Ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo ukitaka mke wako aridhike vizuri, mwache akulaumu, aongee, aseme umpendi, ayaseme yote. Alafu akimaliza kwa roho ya upole kabisa, mwambie mama, samahani, sikujua kwamba siku zote haya ambayo nilikuwa nayafanya yalikuwa na kukera kiasi hiki. Leo ndipo umenifungua akili mke wangu. Mimi ni mwanadamu, ninakosea, nisamehe. Sasa mke wangu, nakuuliza swali, ni maeneo gani unadhani nirekebishe ili uanze kuwa na furaha? Mwanaume nisikilize vizuri. Ukimwambia hivyo atalipuka tena. Ataanza kusema kwani we huyajui? Usije kuanza kusema sasa nimeshuka namna hii alafu bado anaendelea kupanda juu. Mwambie mama, nisaidie niyaelewe. Utaanza kumsikia anaanza kusema habari yako ya kuchelewa hapa, unachelewa chelewa kila wakati, hutoi taarifa, mimi hiyo inanikera. Mwambie samahani, nikichelewa nitakupa ripoti. Alafu kuna tabia yako nyingine mimi inanikera kweli kweli. Una tabia ya kurudia socks mpaka miguu inanuka. Mwambie mama, samahani sana, sirudii tena. Yaani unavyoongea vile, panda naye tu, maana sasa mwanamke anapanda anapanda, wewe panda naye tu. Nenda mpaka baadaye utakuta anatulia tena. Usije ukashangaa mke wako akimalizia kwa machozi. Akina mama nipungieni mkono kidogo. Sasa unasema yani nimenyenyekea kiasi hiki bado analia. Vile ndio zile hasira zinashuka sasa tap. Kesho amesmile, sio yule tena. Haleluya. Sikiliza wanaume. Zawadi ndogo ndogo huwagusa sana wanawake hata kama kwako haina maana. Unajua wanaume wanataka vitu vikubwa.
Vikubwa vikubwa. Kwa hiyo wao wanafikiri na wanawake wako hivyo hivyo. Nataka nikwambie leo, fanya zoezi hili. Pitia korosho tu hapo njiani. Korosho hiyo kubwa sana ya bei ya juu sana, shilingi 2000. Chukua, mpelekee yule mama, mwambie tu mama. Yaani tena kale, shida ni kwamba unakatoa mpaka watoto wanakaona. Kale kapige kwenye koti. Piga kwenye koti, ingia kule chumbani. Wakati ametulia kabisa kabisa, yani hana habari ya kinachoendelea, mwambie tu na ka surprise kako hapa. Shap. Korosho. Yaani huyo mama atakumbuka hiyo habari. Kama ana rafiki yake anayempenda sana atamsimulia. Mwenzangu nikuambie, nini kimetokea jana? Jana nini? Sema, si nimeletewa korosho. Kwako korosho ni kitu kidogo sana, lakini kwake ni kitu kikubwa. Pipi. Vitu vidogo vidogo tu. Sasa akina mama na nyie mnisikilize kidogo hapa, ngoja na nyie niwapige kidogo. Hiki kirungu kikiwatosha itakuwa safi kabisa. Shida ni kwamba huyu jamaa alikuwa hakuletea hizi zawadi. Ameanza kusikia hili somo, akaamua kuleta korosho. Siku ile ambayo analeta, na wewe ndio unakwambia surprise hii hapa nimekuletea. Unaanza leo. Unammaliza mwenzako nguvu. Kesho haleti tena. Kwa hiyo pokea ile surprise. Sasa kama unataka kushangaa, shangaa moyoni, kimoyomoyo. Maana kuna kitu kinafurukuta, unataka ushangae sana. Ingia kule wakati uko bafuni kule, ingia bafuni, funga mlango wako, kashangae kule, sema leo. Angalau uishe. Ukimsikiliza huku unajua hivyo ndivyo walivyoumbwa, itakusaidia usikasirike. Nyie wanaume sikiliza sana. Wakati unamsikiliza mke wako akilalamika, umeshajua hili somo vizuri. Kwa hiyo unamsikia analalama, anakulaumu, akili yako unasema hivi ndivyo walivyoumbwa, hivi ndivyo mishipa yao ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Hutakasirika. Maana unajua ndio njia yake ya kutoa msongo wake. Lakini unamsikiliza huku unasema mwanamke naye mlalamishi huyu, hasira inapanda. Ikipanda utamjibu vibaya. Lakini ukijua hivi ndivyo alivyoumbwa, ataongea yote, hasira haipandi. Vizuri kabisa mpaka atamaliza. Sikiliza. Hawa kina mama wana maswali yasiyo na majibu. Mwanaume, yakija hayo maswali zingatia, usikasirike, hivyo ndivyo walivyo. Nakupa mfano wa maswali machache. Moja, ofisini hawanilipi vizuri. Mama tu analalamika, yani kazini hawanilipi vizuri kabisa. Sasa mwanaume anaanza kuwaza, inanihusu nini? Nikuongeze mshahara? Si kwamba anataka majibu, anasikia tu kusema tu hivyo. Mwambie hawakulipi vizuri, pole. Hivyo tu basi anajisikia. Mfano mwingine, angalia hili. Hii nyumba yetu sio kubwa inavyotakiwa. Mwanaume anaweza akasema, kwa hiyo niipanue. Ni mambo ambayo hayana majibu, lakini mwanamke anajisikia tu kuyasema. Hivyo ndivyo alivyoumbwa. Unasikia anaweza kusema, yani leo sijashiba. Haina maana kwamba mwanaume atatoa majibu, ongeza chakula kingine. Sio hivyo. Yani ndivyo alivyoumbwa, anataka tu aseme hivyo. Mfano, hivi mvua itanyesha lini? Joto kali sana. Mwanaume anaweza akajibu, kwani mimi ni Mungu najua utabiri wa hali ya hewa? Yaani huyu mama ndivyo alivyoumbwa, anasikia tu kusema hivyo. Haya, mko barabarani, foleni hii ni ya nini leo? Sasa mzee anaweza akasema mimi sijui. Elewa, hivyo ndivyo walivyoumbwa akili zao. Yaani ni kwamba huelewi tu, ubongo wa mwanamke unafanya kazi. Kama ingekuwa ni spidi ya gari, wakati mwanaume wewe unatembea spidi 80 kwa saa, mwanamke anatembea 180 kwa saa. Jamani, tuongeni ukweli, tuache unafiki. Kazi ambazo mwanamke anafanya kwa siku akiwa nyumbani kwake na mwanaume ni sawa? Ziko sawa? Mmetoka wote ofisini, ndivyo sivyo? Mnafika wote nyumbani, lakini mwanamume atakaa kwenye kochi asome gazeti, mama aanze kufanya usafi, mama apike, na chakula kije mezani kwa wakati. Ni wanaume wachache sana ambao anaweza kudiriki kukata nyanya.
Na ikatokea akisikia mwanaume mwenzake anakuja, ataiacha ile nyanya arudi, maana anaogopa kuambiwa amekaliwa. Kuna ndume moja mimi niliipenda sana. Hii ndume ni tough. Niliitembelea masaa ya saa moja moja. Nimefika hapa nikagonga vizuri kabisa, akaja akanifungulia, yuko busy amevaa tu bukta yake. Nikamwambia na maongezi, akaniambia mchungaji, naomba usubiri kidogo, namsaidia mama kuosha vyombo. Haleluya. Sasa nilikuwa na shemasi, tukakaa kwenye kochi pale, jamaa yuko ndani. Shemasi akanikonyeza, akaniambia, unaona, nikikwambia kuna wanaume waliokaliwa duniani hunielewi. Kweli utamwambia mchungaji subiri kidogo, wala naosha vyombo? Ni akili hiyo? Na mimi nikatulia kabisa mpaka yule bwana akamaliza akaja. Sikumjibu chochote shemasi. Yule bwana kati amekuja amekaa, nikamwambia ninakupongeza katika wanaume duniani, wewe ni mwanaume. Anaambia kwa nini? Nikamwambia umediriki kutuambia ukweli ya kwamba subiri na msaidia mama kuosha vyombo. Hongera. Naona shemasi wangu kama ungemchunguza kwenye ubongo, ungekuta ubongo unazunguka hivi. Huyu pastor. Wanawake wanafanya kazi nyingi sana kwa wakati. Nyie mnaelewa tu jinsi ilivyo, niseme sana. Haya, elewa hivyo ndivyo alivyo. Swali lingine ambalo mama anaweza akauliza, mko barabarani, kwenye bodaboda, mko kwenye daladala, anakwambia hivi, huyu dereva ana akili kweli? Mwanaume anafikiri anataka kujibu kwamba anazo. Huyu mama hataki hayo majibu, anaeleza tu hivyo ndivyo walivyo. Haya wanawake, eleweni ya kwenu sasa yanakuja sasa. Ukiona mumeo hataki maongezi, anakaa kimya sana, si mara zote ina maana hakupendi. Wakati mwingine ana kikao kwenye ubongo wake, wajumbe hawafikii mwafaka wa ajenda. Kwa hiyo anahangaika tu kwenye kichwa chake, ana msongo, hana maana kwamba hakupendi, hapana. Sikiliza kina mama, muunge mkono kwa kuto kumuuliza maswali mengi. Maana ukimwona hayuko sawa ndio sasa kwa wanawake jinsi walivyo, maana ubongo unafanya kazi hivi, anataka ajue kila kitu kinachoendelea, anamsogelea mume wake, nieleze baba nani hii, kuna nini? Mbona leo hauko sawa, kuna tabu gani? Ndio yule mwanaume sasa pale hasira inapanda, kwa niache nipumzike. Kaa mbali wakati huo, hataki maswali mengi. Mama sikiliza, ukiona umejibiwa isivyo, usijibu isivyo, utaongeza moto. Haleluya. Ukiona mumeo anakujibu mkato shap, na wewe usianze kusema kwani mimi sina mdomo. Maana kuna karoho kanakuja kanakwambia na wewe una mdomo, mjibu, mpe makavu. Haisaidii. Sikiliza mama, wanaume sio manabii wa kujua unataka msaada. Omba msaada kwa lugha nzuri. Haleluya. Haleluya. Wanawake wengi unaweza ukamkuta anafanya kazi amenuna. Yuko pale amenuna. Ukimuuliza, ikatokea umuulize kwa nini umenuna namna hii? Anakuambia nini? Ina maana kwamba yeye haoni kabisa kwamba mimi nimechoka na mimi nafanya kazi hapa. Yaani wanaume ndivyo walivyoumbwa hivyo, kwamba wao wakati ule unafanya anakuona kabisa. Yaani kuna saa kabisa huko pale unaweza kuna kananika kwa hapa kadekio kako hapa. Mzee yuko hapo kabisa kwenye kochi anakaona kabisa na unakataka, lakini usubiri kwamba atanyosha akuletee. Hawajaumbwa hivyo. Wao ukitaka baba fulani, ninaomba unisaidie kunisogezea ndoo, ataokota atakuletea. Ndivyo walivyo, yani bongo zao zimeundwa kutoka hapa kwenda hapa. Ni wachache ambao wamejua hili somo. Kwa hiyo akiona mke wake anahangaika, anajua oh, huenda nataka nimsogezee sabuni, anasogeza. Wachache. Na maana ya kufundisha haya ni kwamba mwanamume ujue udhaifu wako ili urekebishe. Haleluya. Sasa mama utabakia na hasira tu kwamba yani huyu baba hasaidii kabisa, yani anaona kabisa jinsi ninavyohangaika, mpaka mama kuna saa mpaka anatoa machozi. Yani anaona kabisa mimi ninavyohangaika hivi, wala haongei chochote. Sio manabii Wao ndivyo walivyo. Mpe taarifa, atakusaidia. Wanawake elewa, ukimuomba akusikilize kwa lugha tamu, unafungua mshipa wake wa kukusikiliza. Yaani wanaume wana mshipa wao huko hapo kwenye ubongo hapo, ambao saa hiyo hataki kukusikiliza. Yaani ukiongea ameziba. Sasa shida ni kwamba mwanamke wakati mwingine ana provoke. Uko busy sana eh? Hutaki kusikiliza hii habari ya leo eh? Ndio kule kale kamshipa kanaongezeka tena, lami nyingine inaziba ku. Unakuja tena unamwambia, kwa hiyo umehamishia ofisi hapa ndani. Ujue kuna ofisi na kuna nyumbani. Si ufunge kompyuta angalau uongee na watoto kidogo. Kale kamshipa kanaongeza tena fu. Lakini hebu wakati anachapa vitu vyake pale vya kazini, sogea kidogo mpaka pale alipo. Mwambie mume wangu, pole sana na kazi. Pole sana. Hizi kazi ni nyingi. Hata hivyo nimegundua wewe ni genius. Maana mpaka umekuja unafanya kazi hapa nyumbani namna hii, una uwezo mkubwa sana wa akili. Tena muongezee, mwambie, ndio maana hata wakati wa usichana wangu nilikuwa natafuta mwanamume kama wewe. Nashukuru Mungu nimempata. Pale ukiangalia ndume, ungefunguliwa kioo uone humo ndani, ungemwona kama anarukaruka kidogo hivi kidogo. Sasa ukishachomeka hiyo, mama ondoka, subiri siku nyingine, ndio mwambie kwamba baba fulani, ninadhani itakuwa ni raha sana humu ndani. Siku moja tukipata muda mzuri na sisi tuongee na wewe, tumekumisi sana. Ndume haitafanya siku hiyo, kwa sababu ndivyo walivyoumbwa hivyo. Anaona akifanya siku ile ile umemshinda. Kwa hiyo atakuja kufanya kesho yake. Tayari. Jamani, naenda kwa haraka kidogo. Wakati mumeo yuko pangoni, yani ana mawazo mengi, sio muda mzuri wa kuongelea matatizo yenu. Zingatia hilo. Ukishaona tu yuko sawa, achana baada ya kuongelea matatizo. Tumia huo muda kwa mambo mengine ya msingi hapo nyumbani au sokoni. Haleluya. Zingatia hayo kabisa. Zingatia hayo. Mithali 15:1. Jawabu la upole hugeuza kitu gani? Hasira, bali jibu liumizalo huchochea ghadhabu. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Mfalme wa amani, uliyetuumba kwa namna ya kupendeza, saidia ndoa zetu ziwe mbingu ndogo. Najua zoezi hili la kubadilika haliwezi kutokea kwa usiku mmoja, lakini msaidie baba yule anapoamua kubadilika sasa. Msaidie mama yule anapoamua kubadilika sasa. Msaidie kila mmoja ambaye amedhamiria ndani ya moyo wake kupokea badiliko. Neema yako ikamfunike kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.